Hivi ndivyo ambavyo ndugu zako mwanamke wanaweza kuvunja ndoa yako. Yaani ndugu zako wewe mwenyewe mwanamke uliyeolewa, tambua ndugu zako wanaweza kuvunja ndoa yako. Kwa vipi basi? Basi endelea kufuatilia nini ninachotaka kukuambia kwa siku ya leo. Kama ambavyo ndugu wa mwanaume huvunja ndoa, ndivyo hivyo hivyo ndugu wa mwanamke huvunja ndoa nyingi za mabinti zao. Mama yako ni rafiki yako, ni msiri wako, lakini unapoolewa kuna vitu vya kumwambia mama na vitu ambavyo unapaswa kubaki navyo wewe mwenyewe moyoni mwako. Kuongea na mume wako na kuchimba shimo na kuviongelea huko ndani wewe kwa mmeo. Kama umeolewa lakini kila kitu unachotokea kwenye ndoa yako unamwambia mama yako au dada yako, ni suala la muda tu, hiyo ndoa yako itakufa. Kama umeolewa lakini kila siku upo kwa mama yako, jua kuwa ndoa yako itakufa muda si mrefu. Na wanaume wachache sana ambao huvumilia upuuzi wa mke kila siku kwenda kwao. Na niwaambie tu ukweli, wanaume wachache zaidi ambao huvumilia mwanamke ambaye kila kitu anafanya kwao. Mfano, kwa kuwa tu mko karibu na nyumbani kwenu, unaenda kupika kwenu, unamletea mume wako chakula. Huo ni ujinga wa hali ya juu. Na ukiona mwanaume anavumilia hivi, labda kama unamlea tu au umempa kolomeo la simba. Limbwata la kawaida kawaida haliwezi kumfanya kuvumilia. Kama mama yako mzazi ndio anapanga kila kitu kuhusu ndoa yako. Mfano, unataka kwenda kusoma, unapanga na mama yako. Mume unampa taarifa. Unataka kununua kiwanja, mnapanga na mama yako. Mume unampa taarifa. Watoto kusoma, unapanga na mama yako. Sijui kwa kuwa una pesa au nini, mume unampa taarifa. Basi jua kuwa huna ndoa ya muda mrefu. Muda wowote ndoa yako inaweza ikafa. Dada zangu, niwaambie hiki kitu ni kizuri sana na lazima ufikirie. Hivi unapoolewa, hata kwa kila siku unaongea na mama yako, lakini hupasi kumwambia mambo yako ya ndani. Ndoa ni yako na mume wako, si yako na mama yako. Omba ushauri kwa mambo ya msingi, yale ambayo unaona kabisa hili halivumiliki, lakini si kila kitu mama, mama, mama unamwambia mama yako. Nishamaliza mimi, wenye akili wamenielewa, ila mashamba wale washamba washamba darasa, endeleeni kuharibu ndoa zenu ili mje mtengeneze pesa niache kula ugali na picha ya samaki. Nadhani mmenielewa nyie ambao nilikuwa nikiwaeleza leo kwamba maisha ya ndoa yako ni ya kwako, si ya mama yako. Unakuta hata simu ya mkeo ukiangalia ni muda mwingi ameongea na mama yake kuliko muda mwingi ambao ulotumia kuongea na wewe. Inaweza ikapita siku nzima hajakutumia message, hajakuandikia nini kitu chochote wala kukupigia simu. Lakini ukirudi nyumbani ukaangalia simu ya mkeo unakuta ameongea na mama yake zaidi ya mara 6 mara 7. Sasa unajiuliza walikuwa wanaongea nini na mama yake? Kitu gani wanaongea na mama yake? Angalia sana watu wa namna hii, hasa wanawake wa namna hii. Mtu anaenda kupika chakula kwa mama yake, anakuletea nyumbani kwenye hotpot ili wewe ule. Ina maana matumizi unayoyafanya ni kwa ajili ya mama yake au kwa ajili yako? Au angalia, chunguza sana mkeo ana tabia gani. Hizi tabia si nzuri, na watu wengi wanavunja ndoa zao kwa sababu ya ujinga waliokuwa nao. Hili ni darasa huru ambayo kusababisha wewe uishi vizuri ndani ya ndoa yako, si vinginevyo, na wala hakutakii jambo baya katika ndoa yako. Sikiliza kwa makini, nielewe kwa makini. Mchukulie mmeo kama ndo mtu ana karibu yako. Usimchukulie ndugu yako kama ni mtu wa karibu yako ambaye anaweza kufanya kila kitu katika ndoa yako. Ndoa yako anaweza kuimarisha ni wewe mwenyewe, na unaweza kuivunja wewe mwenyewe. Basi usisahau kusubscribe page yetu ili uweze kupata darasa zaidi kila siku, na karibuni. Asante sana. Bye bye.